Hatuokoki kama fashion ya imani. Hatuhami kutoka imani moja kwenda imani nyingine kama sehemu ya kujifua, kuonekana umekuwa mtu wa kisasa kwa sababu umehama dini moja kwenda dini nyingine, ama umehama dhehebu moja kwenda dhehebu jingine, na kusema kuwa mimi sasa nimeokoka, nimekuwa kiumbe kipya. Amen, amen.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Kuokoka kwa kweli bila unafiki ni kuhamishwa. Kuna watu wengi wana maswali wanauliza, hivi mimi siwezi kuokoka na nikabaki kwenye dini yangu? Siwezi tu mimi kuokoka nikabaki kwenye imani yangu ile ile ambayo nilipokuwa ndani yake nilikuwa na maisha ambayo hayampendezi Mungu. Kwani mimi siwezi tu kuwa nimeokoka na nikabaki tu kwenye dini yangu na sali mle na nimeokoka? Je, mchungaji unasemaje kuhusu hili? Majibu nayoyatoa ni majibu ya kiungu, na unisikilize vizuri sana. Unapookoka na ukabaki kwenye imani ile ile ambayo kabla hujaokoka imani hiyo haikukusaidia kushinda dhambi, bali uliendelea kuwa ni mtenda dhambi, lakini unaabudu kila ibada ukosekani, kila ibada upo, lakini imeshindwa kukusaidia kushinda dhambi, kwa sababu imani yoyote ambayo uko ndani yake na haikunyimi uhuru wa kutenda dhambi, haikunyimi uhuru wa kutenda dhambi. Sijui hapo nimeeleweka vizuri? Yaani inakupa uhuru wa kutenda dhambi. Yaani ukiwa ndani ya imani hiyo inakupa uhuru wa kutenda dhambi, haikunyimi uhuru wa kutenda dhambi, inakuruhusu. Yaani hata ukitenda dhambi hujisikii vibaya kuja ibadani, hujisikii kama umemkosea Mungu, hujisikii kama utahukumiwa siku ya mwisho, lakini unakuwa tu unaendelea katika maisha hayo, na huku ukifurahi tu kwamba nimehudhuria leo ibada, nimehudhuria leo kanisa, nimeomba leo, nimehudhuria ibada, nimefanya hiki na kile, lakini ndani yako unakuwa unajiona kabisa mimi siko sawa, kwa sababu Mungu haendani na haya ninayo yatenda. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Kwa hiyo tuna watu wengi sana ambao wana maswali haya, na wengi wameshindwa kuchukua hatua ya imani ya wanapotamani kuokoka, kutoka kuhama kwenye imani ile ambayo ilikuwa haiwapatii nafasi ya kushinda dhambi. Biblia ina maneno yanasema, watu wangu tokeni katikati yao mkatengwe nao, tokeni katikati yao mkatengwe nao, wala msiguse kitu kilicho kichafu.
Amina. Amina.
Kwa nini Mungu anasema haya? Mtoke katikati ya kina nani? Mkatengwe na kina nani? Anaposema tokeni katikati yao, unatoka katikati ya kina nani na unatengwa na kina nani? Kwa sababu kama ni wanadamu, huwezi kutoka katikati ya wanadamu. Ukitoka hapa utakwenda kuishi nao pale. Utatengwa nao kwa namna gani? Labda tu utengwe na kifo, kwamba wewe uko makaburini, wenyewe wanabaki wanaishi. Kwa hiyo neno hili ambalo Mungu analisema tokeni katikati yao mkatengwe nao, asema Bwana, ni maana ya kwamba utoke katikati ya watu wale ambao ulikuwa nao katika imani, imani ile ambayo haikusaidii wewe kushinda dhambi, kwa sababu wale wale watu ambao unaabudu nao ndio wale wale ambao wanakusaidia wewe kutenda dhambi, ndio wale wale ambao anakwambia bwana, nipitie jioni twende mahali kuna ubuyu wa kutosha. Ndio huyo huyo anayekupigia simu anakwambia nina habari moto moto, lakini zinakuwa ni habari ambazo zinakukengeusha mbali na haki ya Mungu, zinakufanya wewe uwe mkosefu mbele za Mungu. Watu hao ndio wanaoweza kukwambia twende kwenye sherehe ambayo ina pombe, na wewe ukiwa ni Mkristo, ukiwa ni mcha Mungu, ambapo Mungu amekataa kumpa jirani yako kileo, lakini mtu huyo anaweza kukwambia twende, kuna sherehe ambayo ina kileo, na wakakulewesha wakakupa pombe, na wakijua kabisa wewe ni Mkristo na imani yako hairuhusu wewe kuwa mlevi. Kwa hiyo Mungu anasema baada ya wewe kupata wazo jipya, wazo gani? Wazo la kumpa Yesu maisha yako na kuipokea imani nyingine, kama walivyofanya wakina Nikodemo, wakamwendea Yesu, ijapokuwa wao walikuwa ni walimu wa Torati, wamejifunza Torati tangu ni wadogo, wamejifunza Torati chini ya Gamalieli, mwalimu mkuu wa Torati taifa zima la Israeli.
Lakini bado walijiona wanapungua. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Bado walijiona wanapungua na kwamba wanahitaji msaada wa Yesu. Wakamwendea Yesu usiku akamwambia, nifanye nini nipate kuokoka? Huyu ambaye aliwafundisha watu kuzishika amri 10 za Mungu anamwendea Yesu anamwambia, mwalimu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Yesu akamwambia, Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili hakika hautaurithi ufalme wa Mungu. Akamwambia, nawezaje na umri huu? Nikodemo ameitumikia Torati akiwa mwalimu wa Torati, ameishika sheria. Ina maana zile amri 10 za Mungu, usiue, usiibe, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani cha jirani yako, nini, mambo yote mbele Bwana Mungu wako, alikuwa ameziishi tangu udogo wake. Ni nini sasa ambacho Nikodemo alikuwa anapungukiwa? Ikiwa hizi amri 10 za Mungu ndizo ambazo zinaongoza watu kuishi maisha ya haki, kuishi maisha ya amani, kuishi maisha ya upendeleo, kuishi maisha ya kibali, ni nini Nikodemo alikuwa anapungukiwa? Haleluya, haleluya.
Amina.
Nikodemo alikuwa anapungukiwa kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake. Maana yake ni Yesu ndiye Mungu ambaye tulipewa kumwamini na kwamba katika yeye ndipo tunapata wokovu. Katika yeye huyu Yesu ndipo tunapata wokovu. Nje ya huyu Yesu hatupati wokovu. Kwa hiyo ndani ya huyu Yesu ndipo tunapata wokovu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana Nikodemo ambaye ni mzee, sikilize, inahitaji imani kubwa.
Amina.
Inahitaji imani kubwa. Nikodemo amemwona Yesu wakati anazaliwa. Sikiliza haya maneno. Nikodemo alikuwa ni mwalimu wa Torati mpaka amezeeka. Kumbuka Yesu amefanya kazi ya Mungu tangu kuzaliwa kwake mpaka ameondoka duniani, alikuwa amekamilisha miaka 33 na nusu. Alianza kufanya kazi ya Injili akiwa ni kijana wa miaka 30. Akahubiri miaka 3 na nusu, akafa, akafufuka, akaenda mbinguni. Yesu anamaanisha vijana wanaweza kuhubiri Injili. Wazee wanaweza kukaa chini ya vijana, chini ya wachungaji vijana, chini ya mitume vijana, chini ya wainjilisti vijana, na wakalishwa neno la Mungu na wakaenda mbinguni. Kama unampenda Bwana Yesu sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sasa ni ngumu sana. Hebu ona Nikodemo amemshuhudia Yesu anazaliwa. Wazazi wake Yosefu na Mariamu walikuwa ni sehemu ya washirika ambao walikuwa wanakwenda kujifunza Torati chini ya Nikodemo, mwalimu wa sheria za Kiyahudi. Alikuwa ni mtu anayeheshimika katika jamii ya Kiyahudi. Lakini anamwona mtoto anazaliwa, akalelewa akiwa na miaka 12. Nikodemo alikuwa miongoni mwa walimu ambao Yesu alikwenda akawauliza maswali akiwa na miaka 12 mpaka wakaistaajabu hekima yake. Alafu leo Yesu amefikisha miaka 30. Anamwendea mwalimu huyu ambaye amejifunza Torati na manabii. Torati na manabii, yani maneno ya Musa na ya manabii, hicho kinakamilika, kinaitwa chuo cha Mungu. Torati na manabii. Sasa hebu waza kama Nikodemo anakwenda kwa Yesu, Yesu anaanza kumfundisha Nikodemo, ambapo Nikodemo alizaliwa kabla Yesu hajazaliwa. Nikodemo ameanza kufanya kazi ya Mungu kabla Yesu hajaanza kufanya kazi ya Mungu. Nikodemo anasikiliza maswali ya Yesu na kuyajibu. Yesu akiwa na miaka 12 anaingia hekaluni, amewatoroka wazazi wake, amekaa na wazee, makuhani na walimu wa Torati akiwemo Nikodemo, anawauliza maswali mpaka wanaistajabia hekima yake. Unashangaa ni nini kilipungua ndani ya Nikodemo mpaka kuona anayo sababu ya kumfuata kijana mdogo Yesu Kristo aliyekuwa na miaka 30, aliyekuwa ametumwa kutokea mbinguni kuja kuwafundisha watu wa Mungu uzima wa kweli, haki ya kweli na amani ya kweli inapatikana wapi.
Hey.
Kama unapenda Bwana sema amina.
Amina. Amina.
Ndipo akamuuliza Yesu, yanipasa. Maana Yesu katika kuhubiri kwake, nisikilize wapendwa, watu wote waliowahi kupita walipokuwa wakihubiri mahubiri yao walikuwa wanaelekeza watu kuishika Torati, kuiamini Torati, kuamini manabii, kuamini manabii, kuamini maneno yao, kumwamini Mungu. Lakini Yesu alipokuja, injili yake ilikuwa tofauti. Kama mnaelewa sema amina.
Amina.
Injili ambayo Yesu Kristo aliileta ilikuwa ya tofauti. Kwa nini ya tofauti?
Kwa sababu Yesu wakati wote aliongelea nini? Wokovu. Aliongelea nini? Wokovu. Anawaambia Wayahudi waokoke, walioshika Torati waokoke, Mafarisayo waokoke, wenye vyeo waokoke, watawala waokoke. Hakuna injili Yesu aliongea nyingine isipokuwa wokovu. Wokovu kwa mataifa, wokovu kwa Myahudi, wokovu kwa wanadamu, wokovu, wokovu. Haleluya! Leo imetupasa kuambia watu habari ya wokovu na sio habari nyingine. Haleluya!
Amina.
Kama napenda Bwana sema amina.
Amina.
Lakini hata ukiangalia injili ya leo, kwa nini inaonekana inapaya? Kwa nini watu leo wanachanganyikiwa, wanashindwa nishike njia gani, nishike imani gani, nimwamini nani? Kwa sababu injili ya sasa imerudi kule kwa Mafarisayo. Watu wengi wanafundisha kuiamini dini yao. Iamini, watu wa Mungu wanapoingia kanisani wanaanza kufundishwa amini hapa, usiamini kwingine, amini nabii wetu huyu. Sasa huyu nabii hakufa msalabani, huyo mchungaji hakufa msalabani, huyo mtume hakufa msalabani, hiyo dini haikufa msalabani. Yesu ndiye alikufa msalabani. Na ndio maana Yesu alipokuja alitumwa kwa kusudi moja tu, akasema kila atakayeamini ataokolewa. Hizi ni habari za wokovu. Haleluya! Yesu alihubiri habari za wokovu, anasema nimewaletea habari njema zitakazokuwa kwa watu wote. Malaika anatoka mbinguni anakuja kutangaza habari ambazo aliyezaliwa anakuja kuzileta duniani. Hebu sema habari njema.
Habari njema.
Sema tena habari njema.
Habari njema.
Malaika anaongelea habari njema zitakazokuwa kwa watu wote. Anasema kwa maana amezaliwa mtoto katika mji wa Daudi ambaye atafanyika wokovu kwa mataifa. Kila atakayemwamini hatapotea, kila atakayemwamini hatahukumiwa, kila atakayemwamini hataharibiwa, kila atakayemwamini ajapokufa ataishi tena. Huyu malaika anasema nimeleta habari njema kwa watu wote, wala sio kwa watu wa dhehebu fulani, wala sio kwa watu wa imani fulani, wala sio kwa watu wa vyeo fulani. Hapana, nimeleta habari njema kwa watu wote. Haleluya! Kama unaamini pigia Bwana makofi. Amen.
Amina.
Ndio maana Nikodemo alikuwa ni mwalimu wa Torati, lakini ilimchukua muda kumsikiliza Yesu. Akaona Yesu haongelei habari za dini. Ndio maana aliingia kwenye misikiti na kwenye makanisa. Alikuwa anaingia kwenye masinagogi na kwenye mahekalu akifundisha habari za nani? Habari za Mungu. Biblia inasema masinagogi ilikuwa ni misikiti ya Kiyahudi na mahekalu yalikuwa ni makanisa ya Kiyahudi. Kwa hiyo Yesu aliingia kote, kumaanisha yeye anazo habari njema kwa watu wote. Anazo habari njema kwa watu wa msikiti na anazo habari njema kwa watu wa kanisa. Kama unampenda Yesu usema amina. Yesu hana ubaguzi, ila sisi wanadamu ndio tunajibagua. Yesu alileta habari njema kwa watu wote. Ameleta habari njema kwa anayeshika Sabato na asiyeshika Sabato. Anazo habari njema kwa Mpentekoste na kwa Mkatoliki. Anazo habari njema kwa Muislamu na kwa asiye Muislamu. Hebu sema Yesu anazo habari njema. Haleluya.
Yesu anazo habari njema.
Kama nampenda Yesu sema amina kubwa.
Amina.
Kwa hiyo Nikodemo akiwa mwalimu wa Torati alimsikiliza Yesu ana ujumbe gani, wakajua Yesu amekuja kutangaza dini yake. Yesu akasema mimi sikuja kutangaza dini yangu. Ndio maana ukiangalia mfumo wa imani ya Yesu hakuna jina limeandikwa pale dhehebu. Ndio maana wengine wote Mafarisayo walikuwa na dhehebu lao, wanaitwa wadhehebu la Mafarisayo, wengine wanaitwa wadhehebu la Masadukayo, wengine wanaitwa wadhehebu la Mahuru. Hawa nao ni dhehebu. Watu wengine wana madhehebu mbalimbali. Yesu walipomfuatilia wajue ni wadhehebu gani kati ya haya, ni wa Masadukayo wakakuta hapana, ni wa Mafarisayo wakakuta hapana, ni wa dhehebu la Mahuru wakakuta hapana. Je, ni wa dhehebu gani? Ni wa makanisa ya kipagani wakakuta hapana. Wakasema huyu injili yake inapaswa kufuatwa. Ndio maana Nikodemo akamwendea Yesu usiku akamwambia, Mwalimu, niambie, yani pasa nifanye nini mimi nipate kuokoka? Kwa maana habari unazohubiri za ajabu, zinashangaza, zinaponya wagonjwa, zinafufua wafu, zinatakasa wenye ukoma, zinamuinua mnyonge kutoka mavumbini. Haleluya! Nasema habari ya leo itakuinua kutoka mavumbini. Uliye dhaifu, uliye mgonjwa, utainuliwa na Bwana kwa jina la Yesu. Hebu sema habari za Yesu ni habari njema kwa watu wote, kwa watu wote.
Habari za Yesu. Habari njema kwa watu wote, kwa watu wote.
Kila anayezisikiliza na kuzipokea zitabadilisha maisha yake, zitabadilisha maisha yake.
Kila anayezisikiliza
Ndio maana Yesu, Paulo alijaribu kuiga, alijaribu. Ndio maana Paulo alipoanza, alianza akiwa na kautamaduni ka Kiyahudi. Anaanza, unaona injili yake, anaanza injili kwa Korinto. Ana maana tu kama ametumwa kwa Korinto, akaenda baadaye kwa Wakolosai, akaona kama tu ametumwa kwa Wakolosai. Kwa nini? Alikuwa anafanya kazi kulingana na eneo ambalo amekubalika. Ni kama leo ukaona tu injili ya Yesu Kristo ya Mtume Paulo kwa Wajita, injili ya Paulo mtume kwa Wakwaya, injili ya Paulo mtume kwa Waluli, injili ya Paulo mtume kwa Wakurya, injili ya Paulo mtume kwa Wanyamwezi, injili ya Paulo mtume kwa Wasukuma. Unaona? Lakini baadaye Mungu akasema naye. Kila alipokuwa anaenda, Mungu anamtoa ukabila, Mungu anamtoa udini, Mungu anamtoa binafsi. Akafika mahali akaandika injili ya Paulo kwa watu wote. Pigia Bwana makofi, haleluya.
Amina.
Ukiangalia maneno aliyoandika kwenye injili yake kwa watu wote, pale ndipo alikuwa amefunguliwa, ametoka kwenye vifungo vya ubinafsi, kwenye vifungo vya ukabila, kwenye vifungo vile vya Uebrania.
Amen. Amina. Hey.
Ndio maana baadaye hakuandika tena habari za Waebrania.
Amina.
Ndio maana ukuja kuona unamkuta Yakobo anaandika injili ya Yakobo kwa watu wote. Wakaanza kugundua kumbe tumekubaliwa kwenda kwa watu wote. Ndio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, injili iende kwa watu wote bila kuangalia dini zao, imani zao, vyeo vyao, kabila zao, rangi zao, elimu zao. Lazima injili hii ikujie wewe pasipo mipaka kwa jina la Yesu. Kama unampenda Yesu sema amina.
Amina.
Dini isikuwekee mipaka ya kuipokea injili hii ambayo Mungu ameielekeza kuja kwako.
Amina. Amen. Amina.
Hebu sema, dini isiniwekee mipaka ya kumwona Mungu kwenye maisha yangu, kwa sababu kusudi la Mungu anasema ni ili watu wote wafanye nini?
Dini isiniwekee mipaka ya kumwona Mungu kwenye maisha yangu, kwa sababu
Waokolewe. Kwa hiyo habari inayotaka kuzungumzwa hapa si habari ya mtume fulani, si habari ya nabii fulani, si habari ya mchungaji fulani. Habari inayotaka kuzungumzwa hapa ni habari ya wokovu, ni habari ya msamaha wa Mungu uletao ondoleo la nini? La dhambi kupitia damu ya mwana Mungu Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ambayo kila atakayemwamini ataokolewa, atatengwa, atoke katikati ya watu wa ile dini ambayo alikuwa anasali ni mlevi, atatengwa atoke katikati ya watu ambao wa ile dini aliyokuwa anaabudu, na bado anakwenda kwa waganga, na bado ni mshirikina, na bado anafuga majini, na bado ni mlevi, na bado akimwamini Yesu huyu aliye na habari njema kwa watu wote, injili itamtenga, itamtoa. Ndipo linatimia neno la nabii kusema, ondoka mtu wangu, toka katikati yao, ukatengwe nao, usiguse kichafu, kwa jina la Yesu. Kama unamwamini Yesu sema amen.
Amina kubwa.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kwa hivyo unapopokea habari ya wokovu ambayo ni mapenzi ya Mungu, habari hii ni habari ya wokovu kwa watu wote, habari ya wokovu kwako. Kabla hujaangalia habari ya dini yako, watu wengi unapowapelekea habari ya wokovu, habari ya Mungu, kinachozunguka anaanza kuzunguka mazingira ya dini yake. Mimi nimpokee Yesu. Kwa hiyo huyu anataka kumaanisha niache dini yangu ambayo nimekuwa toka mababu, ninakuta tunasali humo tangu mababu. Yani anamaanisha nimpokee Yesu alafu niache dini yangu. Hebu waza namna gani dini ni kikwazo kinachokutenga na Yesu, namna gani? Na ndio unaona watu wengi zamani walikuwa wanapinga kila mahali, kila mahali kwenye mataifa, mpaka watu walicheza filamu kumaanisha walifanya harakati za kuruhusu injili ya Kristo ipenye. Wale watumishi wa Mungu, ukiona nchi kama Nigeria, kuna waigizaji waliamua kuigiza kati ya wokovu na maisha ya kawaida ya kijamii na maisha ya dini za kawaida, wanaigiza mataifa mbalimbali. Uganda kule watu waliigiza, Zambia kule, Malawi, hata Tanzania hapa watu wameigiza mambo hayo. Kwa nini? Wakiangalia injili ya Kristo ipenye, kusudi la Mungu lipenye. Lakini hebu waza, kwa nini leo unapoongelea habari ya wokovu mtu anaangalia wokovu unataka kunitenga mimi na dini yangu? Kumbe wokovu ndio mpango halisi wa Mungu wa wewe kuokolewa. Wokovu ndio umebeba ajenda nzima ya ufalme wa Mungu wewe kufika kwenye uzima wa milele. Lakini dini inakwambia usipokee wokovu, usipokee wokovu. Ndio maana Yesu alikuja nilikwambia siku moja kwamba sio Yesu aliyekuja kuanzisha dini duniani. Yesu alipokuja alikuta dini zipo.
Dini zilikuwepo, na ndio maana wale watu, mojawapo ya mashtaka waliomshtaki Yesu ni ya namna gani? Anavuruga nini? Imani za watu, anaingiza imani zingine. Kule Efeso walimuua, wataka kumuua Paulo kwa sababu anamhubiri Yesu ambaye wanasema anahubiri mtu ambaye anafarakanisha mataifa. Kumbe Yesu anafarakanisha kati ya watu na miungu, anafarakanisha kati ya taifa linaloabudu mashetani, analifarakanisha ili limwabudu aliye juu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Wale watu wakaanza kuona kila alipoingia Yesu alileta mafarakano kati ya ibada za kishetani na ibada za kweli. Alitenga, alikuta watu wanaabudu mizimu. Yesu alipoingia pale akavuruga watu, wakafarakana mizimu, wakafarakana majini, wakafarakana mashetani, wakaanza kumtafuta Mungu. Siku moja Paulo anapita akakuta watu wameweka kibao wanaabudu, wameandika kwa Mungu asiyejulikana. Paulo akasema imefika hapa kwamba watu wana kiu ya kuabudu lakini hawajui wanamwabudu nani. Akasema nifuateni mimi niwaonyeshe Mungu anayetakiwa kuabudiwa. Akamwambia tunaye Mungu Jehova, tunaye Yesu Kristo, hawa ndio wanatakiwa kuabudiwa. Akaanza kuonyesha miujiza, maajabu, wagonjwa wakapona, lile eneo likapinduliwa, likageuzwa, wakaanza kumfuata Yesu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Ukitaka kumuona Mungu kwenye maisha yako, lazima ukubali alete mageuzi ndani ya maisha yako. Mageuzi ya nini? Ya kiimani. Mageuzi ya nini? Ya kiimani. Ni ngumu sana, ni ngumu sana kupokea mabadiliko ukiwa umefungwa kwenye kamba za dini. Ni ngumu sana kupokea mabadiliko, ni ngumu sana. Mtu anakuwa anateseka, mtu yuko radhi afe, anaomba sala zote za dini yake bado hazimponyi, ila anasema sasa basi tu utakufa kwa mapenzi ya Mungu. Hakuna mapenzi ya Mungu yanayosema mtu afe. Mapenzi ya Mungu yanasema ili watu wote wafanye nini? Waokolewe. Mapenzi ya Mungu yanasema watu wote wafikie nini? Toba. Mapenzi ya Mungu yanasema ukimtegemea Mungu hautaibika. Lakini unaona, lakini mapenzi ya dini, bora ufe lakini usiache dini. Ufie kwenye dini. Ufie kwenye dini. Bora ufe. Bora jamani, jamani, kuna mchungaji wa kuniombea? Hakuna. Kuna kuombewa. Ukiamua kufuata wale tunakutenga. Biblia inaeleza habari ya wazazi wa mtoto mmoja aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa, lakini wazazi hawa walijikuta kwenye matatizo ya namna gani? Walijikuta kwenye matatizo ya kwamba wameona kabisa mtoto wao aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa amefunguliwa na Yesu, na inalazimika mtoto huyu amtangaze Yesu, kwa sababu kazi ya Yesu inamtangaza, inamtangaza. Nani ametenda? Yesu. Nani ametenda? Yesu. Nani ametenda? Yesu. Inamtangaza. Ikafika ile jambo likafika kwa wenye dini, likafika kwa watu walioifia dini, watu walioapa kwamba iwe mvua iwe jua, siachi dini yangu, bora wokovu upotelee mbali, nibaki na dini yangu. Likafika pale, wakaanza kumhoji yule kijana, tuambie, huyu unayemwita Yesu amekufanyia nini? Akasema mimi amenifungua macho. Wakamuuliza namna gani? Akasema alipaka tope, akanipaka kwenye macho, akaniambia nikanawe na sasa naona. Wakamwambia huyo mtu hatoki kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu haishiki Sabato, hatoki kwa Mungu. Yeye kijana akasema, kama nampenda Yesu sema amina.
Amina.
Kijana akasema kwamba kutoka kwa Mungu mimi sijui, kwamba ni mwenye dhambi mimi sijui, ila najua neno moja, nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Ingekuwa kama dini yetu ina nguvu ya kuniondolea upofu, wazazi wangu wameanza kuabudu kwenye dini hii tangu mimi nimezaliwa kipofu mpaka leo sijawahi kuona, lakini leo nimekutana mwanaume wa wanaume, Yesu Kristo, asiyetangaza habari za dini yoyote. Yeye anatangaza habari za wokovu. Mtu huyu amenifungua macho. Wale watu wakaona tuhamishe ngoma, kwa sababu kwa aliyetendewa muujiza haelewi somo. Tufuate wale wanaomlea. Wakafuata wazazi wake, wakawaambia, kwa habari ya kijana wenu huyu mnasemaje? Wakasema sisi tunaona anaona. Wakamwambia ameona kwa jinsi gani? Ameona kwa jinsi gani? Wakamwambia muulizeni mwenyewe, ni mtu mzima, kwa sababu waliogopa kutengwa na sinagogi. Kuna watu leo wanaogopa kutengwa na makanisa kwa sababu ya misaada, Leo shetani mjanja ameingiza misaada kwenye makanisa ili kuwakamata watu wa Mungu. Unasikia ukisali hapa tutakusomeshea mtoto, ukisali hapa tutakupa hela ya chakula, tukisali hapa kama ni familia maskini tutakuwa tunakupa hela ya sukari kila mwezi. Kwa sababu ya utamu wa chai, kwa sababu ya mtu kukwepa majukumu ya kusomesha mtoto, anakubali afe katika imani potofu, lakini kwa sababu anasomeshewa mtoto. Hayo ndio Yesu alisema, ni bora ukaingia katika ufalme wa mbinguni ukiwa umepungukiwa, ukiwa una mguu mmoja, ukiwa una utajiri, ukiwa una, lakini upate uzima wa milele. Kama unampenda Bwana sema amen. Shetani hawateki watu kwa ukatili. Yaani hatumii ukatili, hatumii roho mbaya kuwakusanya, anatumia ukarimu ili akuzuia kwenye mapenzi ya Mungu, na inatengeneza vita. Ngoja nikwambie, mimi nikikwambia hivi, wewe, natumia mfano, sitaji imani ya mtu. Ikatokea dini inatoa msaada, ina wazungu Ulaya, ikasema maskini wote, andika mtoto wako, una uwezo wa kumsomesha, tunakusomesha, ila sharti uabudu hapa. Ila kwenye kanisa hilo wanabatiza vitoto, wanakunywa pombe, wanafanya uzinzi, wanaenda kwa waganga, wanavaa mailizi, wanaloga. Sasa mtu huyo aliyekwenda pale anachokiona yeye haoni hayo, haoni hayo, haoni hayo madudu mengine matakataka, haoni. Anachoona tu ule wema wa kunisomeshea mtoto. Sasa kwani kama kweli sasa hata ambao hawalewi pombe, hata sasa hao wenyewe ambao waendi kwa waganga, mbona hata wamelishindwa kunipa hata 10,000 tu hata ya sukari? Wana hawa, si Yesu anasema matendo mema ndio hayo. Umetiwa upofu.
Amina.
Unakuwa umetiwa nini? Upofu. Na ndio system aliyokuja nayo shetani kwenye makanisa mengi leo. Anatoa nini? Msaada, msaada, msaada. Ili ule unakutia nini? Upofu. Biblia inaongea kwa habari ya zawadi. Inasema zawadi kazi yake ni kutoa kibali. Unapompa mtu zawadi, anakupenda, anakuamini hata kama wewe ni mwovu na una nia mbaya juu yake. Mtu anapopewa zawadi, anapewa misaada, anaamini. Kwa mfano, zamani tuliwaamini sana wazungu, kumbe walikuwa na nia kutuibia rasilimali zetu. Wanakuja wanajifanya wakarimu. Zamani sana wanakuja wanasema, oh, tumekuja hapa kuwaletea msaada wa mavazi watu wa Mungu, alafu nyinyi wanawaambia tu, oh, eneo gani lina dhahabu, nyinyi wenyeji mnataja. Mzungu, hata pale dhahabu ipo, hata pale ipo, kwa sababu nyinyi hata mlikuwa mjui jinsi ya kuitumia. Wanaleta wao wanaleta manguo, alafu wanakuja wenyewe wanachimba dhahabu wanaondoka nayo. Wewe unavaa cotton wakati pamba hata si hapa tunalima. Lakini unaona baada ya kuja kupata akili leo tukagundua dhahabu ni mali, almasi ni mali, kila kitu ni mali. Nionee mzungu ambaye leo anakuletea msaada. Leo anahitaji nini? Mkataba. Unataka tukupe hela, tunaandikiana. Tunachukua kitu fulani pale, tunakupa hela. Kwa sababu umefunguka. Kwa hiyo leo bado kuna baadhi hawajafunguka. Wanafuata. Sasa unafuata uhuru wa imani yako, uhuru wa kuamua nimtumikie Mungu kwa haki. Kipande cha mkate hakitanizuia kumuona Bwana. Kipande cha unga, kipande cha ugali, kipande mboga, mavazi. Paulo akafika mahali akasema, sioni cha kunitenga na upendo wa Kristo. Kama unampenda Yesu sema amen.
Amina.
Paulo mtume aliishi maisha ambayo alifika mahali hana hata uwezo wa kupata mavazi. Mavazi yake akachanika. Hana hata mtu wa kumnunulia. Wala anaohubiria akimaliza kuhubiriwa anamwambia hatuna hela. Akafika mahali, sikiliza, aliyekuwa mhubiri wa kutisha, aliyekuwa mtu mkubwa kabla hajaokoka, alikuwa anapata ruzuku kubwa kwenye serikali yake, kwa sababu alikuwa ni mwanasheria mkuu, anapata malipo makubwa, anagharamikiwa na serikali kwenda kuwakamata watu wa Mungu na kuwaua. Lakini alipohamia kwenye tendo jema, wakatoa mikono yao juu yake. Wale wafadhili wote walikuwa wanamwambia, wale makuhani wakuu walikuwa wanamwambia Paulo, nenda kamkamate Petro kesho awe gerezani. Wanatoa fungu la hela, vipande vya fedha, wanatoa usafiri, wanamwambia hii itakuwezesha kwa siku zote ambazo utakuwa kwenye operation hiyo. Yaani operation ya kuharibu kanisa, wanatoa hela. Alipotangaza nimeokoka, wakatoa mikono yao juu yake, wakatoa misaada, wakamnyima misaada. Ndivyo ilivyo hata leo. Paulo akasema haina shida, ikiwa nimechagua kwa imani, nimeamua kwa moyo kumtumikia Jehova, iwe njaa tamtumikia, iwe uchi tamtumikia, iwe kwa kudharauliwa tamtumikia, sioni cha kunitenga na upendo wa Kristo. Kuna wakati Shetani na mawakala wake wanakuwekea wakati mgumu kwenye maisha yako, unawekewa wakati mgumu hata kwenye jamii inayokuzunguka.
Amina.
Sana jifanya mlokole, ngoja tumuonyeshe ana biashara yake, hatununui ngo, hatuendi, hatumuungi mkono, tumuone. Mimi nasema hivi, ishi kama Paulo, sema hivi, nilale njaa nifanyweje, lakini mimi siachi neno la Bwana. Ikafika mahali Paulo alipoona hata makanisa hayamsapoti, hata makanisa hayamsapoti, hata baadhi ya ndugu waliokuwa wanaamini wakawa kinyume naye, kwa sababu amekuja na ufunuo ambao ulikuwa ni wa Yesu Kristo, injili kwa watu wote, kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Anasema sikutumwa kwa ajili ya Wayahudi tu, nimegundua nimetumwa kwa ajili ya watu wote. Ndipo Paulo akaenda kushona mahema, akashona mahema ili apate chakula, lakini asimkosee Mungu. Nisomee katika kitabu kile cha Danieli sura ya kwanza, nikuonyeshe jambo moja hapo. Kadha wa kadha wanaharibu imani yao ambayo ingewafikisha katika ufalme wa Mungu. Nisomee Danieli hiyo.
Danieli sura ya kwanza kuanzia mstari wa pili imeandikwa. Mstari wa kwanza.
Amen.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda,
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda,
Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mikono yake
katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu,
pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu,
naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari,
naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake.
mpaka nyumba ya Mungu wake. Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Akaingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Hii inamaanisha kuna miungu wengi, kila mtu ana mungu wake. Lakini dunia leo watu wanasema Mungu wetu ni mmoja. Unaona, mfalme huyu akachukua vyombo vya Mungu wa Israeli akaingiza kwenye nyumba ya Mungu wake, vitumike kwenye nyumba ya Mungu wake. Kama ulivyo leo ni mtu wa Mungu, ni chombo. Biblia inasema wewe ni chombo cha Mungu. Ndio maana wanakupambania wakuingiza kwenye nyumba ya Mungu wao, ukatumika kwenye nyumba ya Mungu wao. Wewe chombo cha kutumika mle kwenye nyumba ya Mungu wao, uimbe kwenye nyumba ya Mungu wao, ucheze kwenye nyumba ya Mungu wao. Kama walivyomchukua Samsoni mtu wa Mungu, wakamtoboa macho, wakaanza kumpeleka kwenye nyumba ya Mungu Dagoni wa Filisti, wakamuingiza wakisema, mleteni kwenye nyumba ya Mungu wetu atuonyeshe machezo. Huyu aliyekuwa anajidai na Mungu wa Israeli, mleteni. Wakamuingiza kwenye nyumba ya Mungu wao. Watu wengi leo wameingizwa kwenye nyumba za Mungu wa mashetani, watu wa Mungu ambao ni vyombo viteule. Anasema Mungu akamwambia Anania, Paulo usimwogope, amekuwa chombo ambacho chombo kiteule kwa ajili ya kazi yangu. Watu wa Mungu wanaitwa vyombo. Hebu sema mimi ni chombo cha Bwana.
Mimi ni chombo cha
Sema tena mimi ni chombo cha Bwana.
Mimi ni chombo.
Ndio maana Mungu anasema anapotuokoa anakufanya chombo kikali kipya cha kupulia nafaka. Haleluya! Sio tu chombo ambacho kimezeeka zeeka, kimeanza kutoboka na kutu, unafanya kuwa chombo kikali kipya, chombo kikali dhidi ya dhambi, chombo kikali dhidi ya mashetani, unafanywa kuwa chombo kikali kipya. Haleluya! Kuna tofauti ya chombo kikali kilichozeeka. Kisu ni chombo, lakini Mungu anasema nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kufikisha nini? Milima. Unafikisha milima. Yaani mtu akija anataka kuwa mlima wa kuzuia, wewe unamfikisha kwa sababu umetengenezwa kuwa chombo cha namna hiyo. Kama unampenda Yesu sema amina. Sema amina. Usipokaa makini, wanakuonea shauku wakutoa kwa Mungu wako kwenye nyumba ya Mungu wako, wakuchukue mateka, wakupeleke mpaka kwenye nyumba ya Mungu wao. Wanajua kabisa Mungu wetu ni shetani. Shetani anaitwa Mungu wa dunia hii, ambaye kazi yake anapofusha fikra za watu. Wakishakuingiza kwenye nyumba ya Mungu wao shetani, wanakupofusha, wanakuletea misaada, wanakuletea vihela, wanakuahidi mambo, unakuwa kipofu. Kwa hiyo yanayoendelea mle ndani huyaoni, wala huoni umuhimu wa kuomba, huoni umuhimu wa kufunga, huoni umuhimu wa kumtumikia Mungu. Unachoona tu naishi vizuri. Kwa kweli kanisa hili limenisaidia, nakula bure, nala bure, wananipea kodi ya nyumba, yani kanisa hili, yani mchungaji huyu, yani mtume huyu, yani nabii huyu. Kumbe umechukuliwa mateka. Amka!
Amina.
Kama unampenda Yesu sema amina.
Amina.
Amka, hizi ni siku za mwisho.
Amina.
Unajua ni kingapi anachopokea yule kutoka kwa shetani kwa sababu ya kuchukua ile mateka? Anapewa vingapi? Kuzimu inampa vingapi? Wewe unapewa sukari kilo 3, mwenzio anaendesha V8 kwa sababu ya kuchukua roho yako mateka, imeingizwa kwenye nyumba ya Mungu wake. Shetani akiangalia na mama yake yale makubwa yanapeleka mioyo namna hii, Anasema ameniletea na huyu na hiki chombo cha Mungu ameniletea, ndio mkuu. Anaambiwa nakuzawadia V8. Mwenzako anatembea V8, wewe akija anakuletea kasukari kilo 3. Mwanangu, chukua kasukari yako takusomesha mtoto. Mwenzako anachenga magorofa, umekaa hapo. Isaya anawaambia kwa kinywa cha Bwana, amka wewe usinziaye, uliyesinzia kwenye masinagogi ya shetani, amka.
Amina. Amina.
Wewe chombo cha Bwana uliyetekwa kwenye masinagogi ya shetani, amka.
Amina.
Pasipo utakatifu haiwezekani kumpendeza Mungu. Pigia Bwana makofi, amen.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Daudi anasema nitazinena fadhili za Bwana, nitazinena shuhuda zake, nitazinena asubuhi, nitazinena mchana, nitazinena jioni, nitazinena maadamu ninaishi. Nitamwimbia Bwana wimbo mpya, maadamu amenistiri bandani mwake, amenifanya niwe hai, hakusikushuka kwenye kimya, ameniokoa uhai wangu na kaburi. Na wewe unahitaji kumwambia Bwana maneno hayo, umwambie nistiri hemani mwako, nipate kibali machoni pako, nisiibiwe na masinagogi ya shetani, nifurahie uzuri wako, nifurahie nikiambiwa twende nyumbani mwa Bwana. Haleluya! Kama unampenda pigia Yesu makofi.
Amina.
Pigia tena Bwana Yesu makofi. Unajua kwa nini watu wengi wamepoa watumishi wa Mungu wa haki? Hawa nao wanachukuliwa mateka. Unajua wakati shetani alikuwa anachukua mateka zamani, alikuwa achukui tu wa Kristo. Unaona, alikuwa anachukua mpaka taifa. Anaanza anachukua taifa mateka, anachukua mfalme, anachukua makuhani, anachukua na wananchi, anachukua na vyombo vya Bwana, anapeleka kwenye nchi yake, anaingiza kwenye nyumba ya Mungu wao. Wanasema tumemeza taifa lote na makuhani wake na watu wao, tumeingiza kwenye nyumba ya Mungu wetu. Tunasema hivi, shetani, hutaimeza Tanzania na watu wake, hutameza kanisa la Mungu la Tanzania na watu wake, tunakutapisha kwa jina la Yesu. Ayubu akasema umemeza mali, Bwana atakutapisha yatoke tumboni mwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama Bwana sema tena amina.
Amina.
Kama nampenda Bwana Yesu sema tena amina kubwa.
Amina.
Malizia mtu Mungu tuone hapo. Malizia hapo mchungaji tuone. Ehe.
Mfalme akamwambia Ashpenazi,
Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matoashi wake,
mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli.
Mkuu wa matoashi, kuna watu waelewe Kiswahili hicho. Toashi ni mwanaume asiyekuwa na nguvu za kiume, aliyeasiwa kwa ajili ya shughuli za ushoga. Kwa hiyo unaona mataifa haya mambo yalianza karne nyingi kabla hata Yesu hajazaliwa. Mfalme huyu anachukua watu, anawaasi, anawatunza, baadaye anawafanya kuwa wake zake. Ametengeneza kabisa mkuu wa matoashi, yaani yuko mkuu kiongozi kabisa. Ukifika pale akiona akipendezwa kwamba uwe toashi, anakuweka chini ya yule, unaanza kulishwa vizuri, unanepa nenepa mwanaume, unakuwa na vimashavu, unakuwa na vimatako mwanaume, baadaye unakuwa mke wake. Yule ni mfalme. Soma tuone hapo maandiko. Mkuu wa matoashi. Toashi ni mwanaume aliyeasiwa kwa shughuli za ushoga. Ehe.
Mfalme akamwambia Ashpenazi,
Mfalme akamwambia Ashkenazi, mkuu wa matoashi,
awalete baadhi ya wana wa Israeli
awalete baadhi ya wana wa Israeli
na wa uzao wa kifalme
na wa uzao wa kifalme
na wa uzao wa kiungwana,
na wa uzao wa kiungwana,
vijana wasio na mawaa,
vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu, kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu,
wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu, kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Tena alimwambia awafundishe
Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakalidayo.
elimu ya Wakaldayo
Wakalidayo ni wachawi. Elimu ya Wakalidayo. Ehe.
na lugha yao.
Na lugha yao.
Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula
Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula.
cha mfalme.
Ndio haya anayosema, anataka akuharibu, anakutengenezea budget. Hawa vijana unaona, tutaona baadaye, watu wa Mungu wamechukuliwa Israeli, hawajawahi kuabudu miungu mingine, hawajui mambo ya ovyo hayo, hawajui mambo ya kugeuza wanaume kwa wanawake. Wanaanza kuandaliwa budget. Anasema uandae hawa, uambie mfalme amewatengea budget. Lakini budget ile ina lengo ya kuwanajisi, ni kama upendeleo fulani katikati ya mateka wengine, hawa toeni, ni mwatengea budget. Kuna budget. Hello. Hello. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila budget ya dhambi haitakuja kwangu kwa jina la Yesu.
Kila bajeti ya dhambi haitakuja
Kwa jina la Yesu. Endelea kusoma mtu wa Mungu.
Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme
Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme
na ya divai aliyokunywa.
Unaona, na ya divai, yani divai kiwango cha, unajua, sikiliza, mfalme alikuwa ni mkuu wa nchi, wale watu wanapewa upendeleo. Yani unajua soda tunazokunywa sisi hizi za 600 sio wanazokunywa huko. Kuna soda ukienda kuzinunua tu mwenyewe supermarket ukainywa utafurahia maisha. Kuna sukari hizi tunatumia sisi, kuna sukari ziko supermarket nzuri, kilo moja kakijiko ukiunga kidogo. Kuna majani tunatumia, yako majani yale ya kuchovya tu namna hii, wanatumia maofisa, watu wenye fedha. Wewe unatumia tu ya shilingi 100 unadumbukiza chai inakuwa chungu. Ukinywa moyo unaanza kwenda mbio pu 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 ya 50. Lakini yako majani unadumu, unaweza kaunga hata siku 3 4, ukichovya tu leo chai yote imekolea, wala ina uchungu, ina ladha. Sasa wakaagiziwa posho kwenye divai, yani pombe anayokunywa mkuu wa nchi. Wakaambiwa vijana hao wameheshimiwa na wenyewe wapewe kwenye bajeti hiyo. Wakapewa kwenye bajeti ya mfalme wa nchi. Ehe.
Akawaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3.
Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3. Ila lengo la mfalme, kwa nini waweke chini ya mkuu wa matoashi? Maana yake miaka 3 na nusu wanakula chakula kile, watakuwa menona kiasi cha kuweza sasa kuingiliwa. Ehe.
Ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme, mfalme aanze kuwakagua sasa.
Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda.
Katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa nani? Wa Yuda. Yuda. Uzao wa Yuda ulikuwa ndio uzao ambao Yesu anazaliwa. Hebu ona mahesabu ya shetani. Kabila ya Yuda watu wameshachukuliwa, wanaingizwa wa uzao wa Yesu Kristo ili Yesu asije kuzaliwa kwenye uzao huo. Yesu Kristo si wa kabila ya Yuda. Hawa wanawachukua walio uzao wa Yuda wanawaingiza ili wawe matoashi. Mungu akitaka kumtolea kule Yesu, maana ndivyo maandiko yanasema atazaliwa katika shina la Daudi kwenye kabila ya Yuda. Anasema Yuda huu mdogo kama katika majumbe wa Yuda. Kwa hiyo wanataka wamfanye Yuda aanze kuingiliwa kinyume na maumbile. Yuda aonekane hana sifa ya Yesu kuzaliwa kwenye kabila hiyo. Kwa hiyo akosekane simba wa kabila ya Yuda.
Amina.
Tuone hao watu, mtu mwenye asili ya Mungu huwa ana misimamo gani? Nisomee, endelea mtu wa Mungu.
Basi katika hao walikuwa baadhi ya wana wa Yuda.
Katika hao walikuwa baadhi ya wana wa Yuda,
Danieli na Anania.
Danieli tunayemsoma aliandika kitabu cha Danieli, nabii Danieli. Unaona? Nabii Danieli ameingizwa kule kabla hajaandika kitabu kuwa nabii, wanataka wamuingilie awe shoga, ashindwe kufanya kazi ya Mungu. Danieli huyo alikuwepo. Ehe.
Danieli na Anania.
Danieli na Anania na Mishaeli Na Azaria.
Na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina.
Mkuu wa matoashi akawapatia majina.
Akamwita Danieli Belteshaza.
Akamwita Danieli Belteshaza.
Na Anania akamwita Shadrach.
Na Anania akamwita Shadrach. Wanabadilishwa mpaka majina. Wanabatizwa hapo sasa. Wanapewa majina. Ehe.
Na Mishaeli akamwita Meshaki.
Na Mishaeli akamwita Meshaki.
Na Azaria akamwita Abednego.
Na Azaria akamwita Abednego.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake.
Lakini Danieli, sikiliza hapa. Hapa ndio penye msimamo wa mtakatifu.
Amina.
Hapa haijalishi kimeahidiwa nini cha maana, chenye kukuheshimisha, chenye kukuinua, chenye kufanya uonekane una sifa. Mwenye haki huwa anayaona mambo kabla hayajatokea. Anaiona promotion hii sio ya kimungu. Promotion hii ni ya kunitia unajisi. Tusomee maandiko. Sitaki tu mimi niongee sana. Soma maandiko mtu wa Mungu.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake
ya kuwa
hatajitia hatajitia unajisi.
unajisi kwa chakula
Kwa nini?
Kwa chakula cha mfalme.
Kwa chakula cha mfalme,
wala kwa divai aliyokunywa.
Wala kwa divai aliyokunywa mfalme.
Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi.
Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi
ampe ruhusa asijitie unajisi.
Ampe ruhusa asijitie unajisi. Maana yake asikubali kuingiliwa kinyume na maumbile. Mfalme atampa divai akilewa, ni mfalme sema niletee huyo mkuu wa matoashi, niletee huyo, niletee Danieli chumbani kwangu, niletee Shadrach chumbani kwangu, niletee Meshach leo niletee. Ndio ilikuwa akili mbovu ya yule mfalme mwovu.
Danieli akaona hapa kuna kutiwa unajisi, ila wajinga walio na chakula cha mfalme, yani chakula kinatoka kwa mtawala, naletewa mpaka na kinywaji, natuzwa, nasimamiwa na bajeti ya kaela kidogo. Huyu si ni Mungu. Danieli akaiona hiyo, maana alikuwa amejaa hekima. Hebu mwambie mtu uwe na hekima ya Mungu.
Uwe na hekima ya Mungu.
Uwe na hekima ya Mungu.
Sio kila mwenye uwezo anayekuja kukuahidi, unajua mimi nataka tu nikusaidie tu, sina nia mbaya na wewe, nataka tu nikusaidie, nikupe mtaji. Wewe hakunaga cha bure duniani, hakipo, utakilipia baadaye, baadaye utakilipia. Ndio maana kina Danieli wakakataa promotion. Danieli akasema nikikubali tu nikaanza kula chakula cha mfalme na divai ya mfalme, nitakataje nikiitwa kwenda kwenye mambo ya ovyo? Nitakuwa na nguvu gani ya kukataa? Maana kile chakula kimetoka kwenye nini? Kwenye miungu. Kumbuka wale watu kabla ya kuleta kitu kutumika, kinapelekwa kwenye nyumba yule mungu wao, alafu kinafanywa ibada za kichawi, kinaleta. Ukila tu umerogwa. Hivyo ndio vyakula vya kishetani. Ukila tu umerogwa, akili yako inakosa uwezo wa kuamua, unakuwa mjinga mjinga, huna tena maamuzi, wewe ni thamani ya Mungu, umeshakula vyakula. Ndio maana watu wengi wameenda kwenye manyumba ya watu, wamekula mavyakula, baada ya hapo amenajisika. Hata ukimwambia ndugu yangu unachofanya sio, hakuelewi, maana ameshakula vyakula vya miungu, hakuelewi. Kisha kula nyama za mtu, nyama za kuchoma, chipsi, nini, umetiwa unajisi, huwezi kuelewa. Kinachofuata tu ni ile akili. Yule mtu alinithamini sana, yani kwa kweli hamna tu, wala mimi sielewi, yani hamna kwanza hela aliyonipa tu, kwanza aliyoahidi kunisaidia tu, siwezi kuyapoteza. Danieli akasema haiwezekani, nitamwambia mkuu wa matoashi, ninaomba unipe ruhusa nisijitie unajisi. Endelea, alifanyaje sasa?
Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi.
Mungu alimjalia Danieli kupata huruma na kibali machoni pa nani? Pa mkuu wa matoashi. Endelea.
Mkuu wa matoashi akamwambia Danieli,
Mkuu wa matoashi akamwambia Danieli,
mimi namuogopa bwana wangu mfalme,
mimi namuogopa bwana wangu mfalme
aliyewaagizia nyinyi chakula
aliyewaagizia nyinyi chakula chenu na vinywaji vyenu.
chenu na vinywaji vyenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi
Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi
kama nyuso za vijana hilimu zenu?
kama nyuso za vijana hilimu zenu?
Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme.
Basi kwa kufanya hivyo mtafanya mfalme anikate kichwa, mtahatarisha kichwa changu kitakatwa.
Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi
Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi
ambaye mkuu wa matoashi amemweka juu ya Danieli
ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria,
na Anania, Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako kwa muda wa siku 10,
tafadhali utujaribu sisi watumishi wako kwa muda wa siku 10.
na watupe mtama tule na maji tunywe.
Hebu ona, mtu anakataa nyama za kuku, anakataa wali, anakataa mawese, maburuga, anakataa vyakula vya mafuta vizuri, sehemu zilizonona za kifalme za kitawala, divai. Anasema tunaomba badala ya manyama hayo na nini, utupe nini?
Mtama na maji.
Utupe mtama na maji. Hebu sema mtama na maji.
Mtama na maji.
Yaani tutakuwa tunatafuna punje za mtama, tunakunywa maji. Hatuwezi kujitia unajisi, bora tuishi maisha magumu hapo, lakini tusimkosee Mungu. Endelea.
Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako
Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako
na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme,
na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme,
ukatutendee sisi watumishi wako kadiri ya utakavyoona.
ukatutendee sisi watumishi wako kadiri utakavyoona.
Basi akawasikiliza katika jambo hilo,
Akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10.
akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi
Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi
na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi
na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi
kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme.
kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme.
Basi yule msimamizi akaondoa posho yao ya chakula
Basi yule msimamizi akaondoa posho yao ya chakula
na ya ile divai waliopewa wanywe,
na ya ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu.
akawapa mtama tu. Basi kwa habari za hao vijana wanne,
Kwa habari yao vijana wanne,
Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
Danieli naye alikuwa na ufahamu Katika maono yote na ndoto,
Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
hata mwisho wa siku zile alizoagiza mfalme
Hata mwisho wa siku zile alizoagiza mfalme,
na kuwaingiza mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme,
mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme, mbele ya mfalme Nebukadneza.
mbele ya mfalme Nebukadreza. Naye mfalme akazungumza nao,
Naye mfalme akazungumza nao,
na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli
na miongoni mwao hawakuonekana wote waliokuwa kama Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria.
na Anania, Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme.
Kwa hiyo akasimama mbele ya mfalme
Katika kila jambo la hekima
katika kila jambo la hekima na ufahamu.
na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi.
Aliwauliza mfalme, aliwaona kuwa wanafaa mara ngapi?
Mara
Mara 10 zaidi ya waganga na wachawi.
Na wachawi.
Pigia Yesu makofi.
Amina.
Ukishinda kutiwa unajisi na mambo ya ulimwengu, utafaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Pigia Bwana makofi, haleluya.
Amina.
Mungu anataka ufae, ila ukishatiwa unajisi hutafaa kwa lolote. Yaani mtu akitiwa unajisi hafai kwa lolote. Na hiyo ndio nia ya shetani. Shetani alitaka wakina Danieli wasifae, hekima yao hiyo haina maana mbele ya wanadamu. Kumbe Mungu anatamani usitiwe unajisi, ama kwa chakula, ama kwa fedha, ama kwa mavazi, yani chochote. Vumilia maisha ya tabu, Mungu atakunyanyua, utafaa baadaye. Baadaye kuna watu utawafaa. Hayo maisha unayopitia baadaye, Mungu anakuandaa, kuna watu utawafaa. Danieli alikataa kula vyakula vya kifalme, baadaye akamfaa mfalme mara zaidi ya vile mfalme alivyotaka kumfanya shoga, akafaa zaidi ya waganga na wachawi waliokaa mbele ya mfalme. Endelea kumalizia.
Na waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake.
Ehe.
Tena Danieli huyo akadumu huko
Tena Danieli huyu akadumu huko
hata katika mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi.
hata katika mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya.
Amina.
Na imani maneno ya Mungu yamejieleza wazi. Unapaswa kuulinda utakatifu. Unapaswa kuishi maisha ya imani. Unapaswa kuishi maisha ya haki. Unapaswa kumpendeza Mungu wakati wote. Unapaswa kutembea na Mungu majira yote. Unapaswa kuepuka unajisi wa aina yoyote, wa ahadi yoyote, ahadi yoyote ambayo inakufanya unajisike katika mawazo, hata kama si katika mwili. Yaani unajua shetani ana akili, anakutengenezea ahadi ambayo inakunajisi ili usifae mbele za Mungu, usifae mbele za watu, usifae mbele ya jamii. Anakuahidi mambo, yale mambo ukiyakubali unatia unajisi. Ndio maana wakina Danieli hapa waliamua kuwa watakatifu. Wakasema hatuta hata jaribu kukubaliana. Yaani mfalme bwana huyu kiongozi anasema tumwambie kabisa, tunakuomba kabla hujamaliza ajenda yako, tunakuomba utupe ruhusa. Yaani ruhusa maana yake utukubalie. Sisi hatuwezi kuingia kwenye mpango ambao unatufarakanisha na Mungu wetu. Tunajua madhara yake baadaye. Ukikubali mpango ambao unakutenga na Mungu, madhara utayaona baadaye. Wale vijana walikuwa chakula cha mfalme, wakafurahi, wakanywa divai tamu ya mfalme. Walipopelekwa mbele ya mfalme hawakufaa. Kwa hiyo hata hawakuweza kusimama mbele ya mfalme. Wamekula chakula miaka 3.5 ya bure. Kama nampenda Yesu nisikie amina.
Amina.
Kama nampenda Yesu nisikie amina.
Amina.
Wangapi unamwahidi Mungu kuwa mtakatifu?
Amina.
Kama unahitaji uponyaji, amua kuwa mtakatifu. Kama unahitaji kupona, amua kuwa mtakatifu. Kama unahitaji kubarikiwa, amua kuwa mtakatifu. Kama unahitaji kuinuliwa, amua kuwa mtakatifu. Kama unakubali chochote unachotaka Mungu akutendee, kuwa mtakatifu. Utapata kibali, utafaa zaidi. Utafaa kwenye ndoa, utafaa kwenye uchumba, utafaa kwenye familia, utafaa kwenye kazi ya Mungu, utafaa kwenye taifa, utafaa kila mahali. Hebu sema, chagua kuwa na Mungu, utafaa kila mahali.
Chagua kuwa na Mungu utafaa kila mahali.
Kama napenda Yesu sema amina.
Amina.
Simama pale ulipo. Simama pale ulipo.